Hezbollah imemtangaza Naim Qassem kama kiongozi wake mpya. Qassem, ambaye kupandishwa cheo kutoka naibu kiongozi kumetangazwa Jumanne hii, anamrithi Hassan Nasrallah kama katibu mkuu wa kundi hilo la wapiganaji lenye makao yake nchini Lebanon. Nasrallah aliuawa mjini Beirut mwishoni mwa Septemba kutokana na shambulio la anga la Israel. Maafisa wengine wakuu wa Hezbollah pia wamelengwa tangu Israel ilipoelekeza juhudi zake dhidi ya kundi hilo mwezi huo. Katika taarifa yake, Hezbollah imesema Qassem alichaguliwa kushika wadhifa huo kutokana na kufuata kwake kanuni na malengo ya Hezbollah. Iliongeza kuwa kundi hilo lingemwomba Mwenyezi Mungu amuongoze katika jukumu hilo tukufu la kuongoza Hezbollah na upinzani wake wa Kiislamu. Kuuawa kwa Nasrallah, ambaye aliwakilisha vuguvugu la Kishia la Lebanon machoni mwa wafuasi wake na kanda kwa ujumla, kulionekana kuacha pengo ndani ya kundi hilo ambalo tayari lilikuwa limepoteza sehemu kubwa ya uongozi wake kutokana na miezi ya mauaji ya Israel. Binamu yake Nasrallah, Hashim Safieddine, hapo awali alionekana kama anayependwa zaidi kuchukua uongozi wa Hezbollah inayoungwa mkono na Iran, lakini aliuawa katika shambulio la anga la Israel mjini Beirut muda mfupi baada ya binamu yake kuuawa pia. Qassem mwenye umri wa miaka 71 mara nyingi amekuwa akitajwa kama namba 2 wa Hezbollah. Yeye ni mmoja wa wasomi wa kidini walioanzisha kundi hilo mwanzoni mwa miaka 1980 na ana historia ndefu ya siasa za Kishia. Alikuwa afisa mwandamizi zaidi wa Hezbollah kuendelea kujitokeza hadharani baada ya Nasrallah kwa kiasi kikubwa kujificha kufuatia vita vya kundi hilo na Israel mwaka 2006. Tangu kuuawa kwa kiongozi wa zamani, Qassem ametoa hotuba tatu kupitia televisheni akizungumza kwa Kiarabu rasmi kuliko Kiarabu cha mitaani cha Lebanon alichopendelea Nasrallah. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.